Sikiliza ukweli, ishi na familia yako salama. Mungu aliumba Adamu akiwa peke yake katika bustani ya Edeni. Baada ya hapo hakupendezwa Adamu abaki peke yake, akamuumbia msaidizi, yani Eva. Kwa hiyo wakabaki salama, wakapendezwa kwa sababu walikuwa wamekuwa wawili. Kwa hiyo ishi na familia yako salama. Katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 128 mstari wake ni wa kwanza, kunasema maneno yafuatayo: heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Tabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa Bwana nyumbani mwa Bwana Mungu wako, wakaao katika miche ya mizeituni, wakiizunguka meza yako watoto wako. Sikiliza ukweli, ishi na familia yako salama. Mume anapaswa kufanya kazi, anapaswa kuchukua jukumu zake ili asababishe familia yake aishi nayo salama. Sikiliza ukweli, mke anapaswa fanya hivyo ili aishi na familia yake salama. Na watoto, baba anapokuwa na tabia nzuri, mama anakuwa na tabia nzuri, wanaishi vizuri, wakiwa na furaha, watoto watachukua malezi bora kwa sababu hawana ubaya katika familia yao. Sikiliza ukweli, katika kitabu cha Methali sura yake 20 mstari wake ni wa 8, kunatuambia kwamba mtu anapoenenda katika haki watoto wake watabarikiwa. Watoto wenu watabarikiwa, watakuwa wazuri, watapendezwa na majirani, watoto watapendeza wageni wanapofika malangoni kwenu, kwa sababu mumechukua nafasi ili familia yenu iwe salama. Sikiliza ukweli, ishi na familia yako salama. Tunaposoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 7, kunatuambia namna jinsi mume anapaswa kupenda mke wake. Anapomaliza kumpenda, baada ya hapo wanaishi kwa salama, wanapendana katika nyumba kabisa, wanacheka kila wakati wakicheza. Watoto wao watachukua mfano mzuri kupitia wazazi wao kwa sababu wanaishi salama. Mpendo, hebu nikufunulie siri. Ulikuwa unajua kwamba mke na mume ambao wanaishi salama pamoja na watoto, familia yao inakuwa mbingu ndogo? Tafuta ile mbingu ndogo ukiwa mama, tafuta ile mbingu ndogo ukiwa baba. Katika waraka wa kwanza wa Petro mara sura ya 3 mstari wake ni wa 6, wanasema kwamba e mke, penda mume wako na umuheshimu na umuite Bwana. Ni kusema kwamba wengi wanasema kwamba nimeshabembeleza mume wangu, nimeshabembeleza, nimeshamusihi ili awezekane, imeshashindikana. Anachapa mimi mafimbo, ananitukana, ana maneno makejeli mabaya, lakini haujafanya iwezekanavyo ili mume wako umshindwe, ashindikane. Ishi na familia yako salama. Tunaposoma katika kitabu cha Mezali sura yake ya 14 mstari wake ni wa kwanza, kunasema kwamba mke mwema hujenga nyumba yake kwa maneno yake, lakini mpumbafu huibomoa kwa mdomo wake mara. Ndio maana unapokuwa na maneno mazuri, mume anakuja unampokea kwa maneno mazuri, anapokuja unamchekea, unambusu, kweli hapo itakuwa mzuri katika familia yenu, mtaishi salama, mtapendezwa, itakuwa mbingu ndogo kwa sababu umefanya iwezekanavyo ili uishi na familia yako salama. Sikiliza ukweli, katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 11 mstari wa 14, ukiwa na uovu mkononi mwako uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi ukae hemani mwako, hakika ndipo utakapoinuliwa uso pasipo ila, naam utabarikiwa wala hautakuwa na hofu. Sikiliza ukweli, ishi na familia yako salama katika jina la Yesu.